Elimu ya udereva, elimu wengi tumejifunzia mtaani. Umejifunza tu mtaani hapo ukajua kuendesha bajaji. Si, nadhani sio ngumu sana. Nafikiri pikipiki ndio ngumu kuliko bajaji eti. Ehe. Kwa hiyo wengi tumejifunzia mtaani. Ukijifunza mtaani utajua kuendesha bajaji hiyo ulionayo. Utajifunza kuendesha, utajua kuendesha bajaji ile ulionayo au uliyopanda. Lakini ukiwa dereva, jamani, kuna mambo mengi. Kuna gari liko mbele yako, kuna gari liko nyuma yako, kuna gari liko pembeni, kuna mtembea kwa miguu, kuna mambo kibao barabarani. Kwa hiyo usijisifu kwamba mimi najua kuendesha bajaji. Wazi eh? Unachotakiwa ukifanya ni kujifunza udereva. Na udereva si kuongoza hiyo bajaji au pikipiki au gari, no. Sheria za usalama barabarani. Kwa hilo niwasisitize sana, vyuo vipo, nenda chuo kajifunze. Chuoni ukienda utajifunza mambo mengi, si kuliongoza tu bajaji iende mbele au irudi reverse, no. Kuna mambo mengi. Naamini mengi huwa mnaambiwa na askari wangu huko barabarani, na hata tu mwenzako naye anaweza akakwambia. Tunachotaka ufate sheria, sawa eh? Na ufate kanuni, sio muogope nani? Polisi. Kwamba lile gari la polisi kwa unafuata sheria. Zifate sheria wewe mwenyewe. Kwa hiyo nasisitiza tujifunze unini? Udereva.
Niwaombe sana madereva wangu hao wa bajaji waendelee kutii sheria bila shuruti, na tumewasisitiza wote ambao hawana leseni waende vyuoni, waende wakasome, wajue sheria za usalama barabarani, wapate leseni za udereva ambazo zitakuwa ni leseni ambazo zitakuwa na maadili mazuri. Na pia tunawahitaji pia madereva wengine wote, madereva magari yote, magari makubwa na madogo, mabasi na kosta, gari zote za abiria na gari za mizigo. Tunawaomba walio na leseni klasi C na E wafike kituo cha polisi, wafike ofisi yangu ya RTO kwa ajili ya ukaguzi wa leseni klasi C na E.
Kwa hiyo tunamshukuru RPC kwa maneno yake mazuri, ametuelimisha vizuri, tufuate sheria za barabarani, tuwe watiifu wa barabarani, tushirikiane na jeshi la polisi kulinda mali zetu sisi na mali za Tanzania wenzetu. Sisi tuwe walinzi wa wenzetu.
Kitu alichotusii tukifate, kwanza tufate sheria, tukate leseni. Pili, mji wetu umefungwa taa. Sisi kama madereva tuhakikishe tunafata sheria tukiwa pale kwenye mataa. Tufate sheria wanaovuka kwa miguu na sisi wa vyombo vya moto.